Unajua wewe ulikuwa Shilawadu.
Mama anaficha madhambi ya mwanaye. Mama anaficha madhambi ya mwanaye kwa sababu mama angekuwa mtu mzima ambaye mwenye busara na kutaka kujenga ndoa ya mwanaye, basi kwa sasa hivi mambo mengi sana ya kuongeongea.
Angekuwa anaongea ukweli.
Mwanaye kashafika, mimi nimeongea meseji za mwanaye kaziona kwenye simu, zimekamatwa meseji nyingi sana. Hata mimi najisikia mpaka sasa kukaa hapa najisikia aibu sana, kwa sababu mwanzoni nilikataa sana ili mradi kumtunzia dada siri yake. Ila kwa mama unachokifanya wewe kutaka kugombana na watu wote waliozunguka hapa, mara kutuchapa makofi. Aisee, mama unachokitenda sio kitu kizuri, sio busara. Mtu mzima siku zote anatumia busara, lakini sio kutumia nguvu uliyokuwa nayo wewe. Kwa nini usiwe mwelewa ukasema jamani, ni sawa, mimi 1 2 3 4 tuliweke sawa?
Usamehewe.
Kwa nini usifanye hivyo kama mtu mzima? Au kama kweli unaitaka ndoa mwanao iendelee, kwa nini usiliweke sawa hili? Kwa sababu ukiangalia huyu ni mwanao na yule ni mwanao. Kwa sababu mtoto akishaolewa wa kike akienda upande wa pili sio mwanao tena.
Funga mdomo wako.
Aliyokuwa mwanaume ndio mwanao wewe.
Funga mdomo wako.
Hapana, mimi ukweli nitakwambia kwa sababu wewe mama unapenda sana kuongea kuliko kuliweka hili sawa. Mimi nimechoka, yani nimekuja muda mrefu mpaka sasa.
Liweke wewe sawa sasa, ili mimi siwezi kuliongelea.
Shauri.
Liongelee wewe, liweke sawa.
Shauri.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mama sijapenda alivyonizungumzia kauli yake ya kunitisha, ya kuniambia kwamba mwandishi wa habari sijui unachokitafuta utakipata.
Alifungulia mashtaka, nimeshakutisha ndio, sio kukutisha tu.
Mama kai.
Mimi siwezi kukufungulia mashtaka.
Naweza nikakufanya chochote, sio kukutisha tu. Chochote naweza nikakufanya. Kwani kukutisha ndo chochote naweza nikakufanyia.
Mama, kauli mbaya mama.
Mama, mimi ni mwanadamu.
Bi nani?
Nilizaliwa mara
Bimele.
Mimi pia mimi jini, wewe mwanadamu afu mimi jini.
moja,
Bimele.
wewe jini ndio, mimi mwanadamu.
Kauli mbaya, futa kauli yako.
Nilizaliwa mara moja, nitakufa mara moja.
Naomba
Hapa uondoki mpaka tujue ukweli wote, chukua hatua.
Mm.
Hapa uondoki mpaka tujue ukweli wote uwe bayana. Ukitaka chukua hatua.
ukweli unayojua wewe ulikuwa Shilawadu.
Mama anaficha madhambi ya mwanaye. Mama anaficha madhambi ya mwanaye kwa sababu mama angekuwa mtu mzima ambaye mwenye busara na kutaka kujenga ndoa ya mwanaye, basi kwa sasa hivi mambo mengi sana ya kuongeongea.
Angekuwa anaongea ukweli.
Mwanaye kashafika, mimi nimeongea meseji za mwanaye kaziona kwenye simu, zimekamatwa meseji nyingi sana. Hata mimi najisikia mpaka sasa kukaa hapa najisikia aibu sana, kwa sababu mwanzoni nilikataa sana ili mradi kumtunzia dada siri yake. Ila kwa mama unachokifanya wewe kutaka kugombana na watu wote waliozunguka hapa, mara kutuchapa makofi. Aisee, mama unachokitenda sio kitu kizuri, sio busara. Mtu mzima siku zote anatumia busara, lakini sio kutumia nguvu uliyokuwa nayo wewe. Kwa nini usiwe mwelewa ukasema jamani, ni sawa, mimi 1 2 3 4 tuliweke sawa?
Usamehewe.
Kwa nini usifanye hivyo kama mtu mzima? Au kama kweli unaitaka ndoa mwanao iendelee, kwa nini usiliweke sawa hili? Kwa sababu ukiangalia huyu ni mwanao na yule ni mwanao. Kwa sababu mtoto akishaolewa wa kike akienda upande wa pili sio mwanao tena.
Funga mdomo wako.
Aliyokuwa mwanaume ndio mwanao wewe.
Funga mdomo wako.
Hapana, mimi ukweli nitakwambia kwa sababu wewe mama unapenda sana kuongea kuliko kuliweka hili sawa. Mimi nimechoka, yani nimekuja muda mrefu mpaka sasa.
Liweke wewe sawa sasa, ili mimi siwezi kuliongelea.
Shauri.
Liongelee wewe, liweke sawa.
Shauri. Hawa wameshakubali tayari. Tubaki hapa tuangalie tunafanyaje.
Dada kwanza athibitishe. Ni kweli una mahusiano na huyo mwanaume?
Mm. Tulimalize jambo tu.
Eh, si ndio mnavyotaka.
Tulimalize.
Ndivyo mnavyotaka.
Tunataka ukweli. Tunataka ukweli.
Kweli gani mnaotaka?
Yaani ni kweli una mahusiano na huyo mwanaume?
Ndivyo mnavyotaka.
Sio tunavyotaka, ukweli ambao hata kwenye simu yako upo.
Sasa mimi ukweli naujua mimi.
Message za mapenzi na kila kitu.
Nawaambia mimi huyo ni rafiki yangu, mnanilazimisha. Ndio mnavyotaka nyinyi.
Ni rafiki yako?
Eh, ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako?
Sasa nyie kama mnataka hivyo hivyo hivyo.
Ni rafiki yako?
Rafiki yangu.
Naomba umpigie simu muite aje hapa. Si rafiki yako?
Sasa yeye mambo yangu ya ndoa yanamhusu nini?
Si rafiki yako?
Yanamhusu nini mambo yangu ya ndoa?
Si, tunataka tuthibitishe kama rafiki yako.
Hebu limalize, tulimalize tu.
Limalize, si ndio brother?
Yanamhusu nini?
Hapa ni amani tu, sisi tunataka tulimalize.
Sasa mbona mnaniandama ni mimi tu?
Sisi tunataka tulimalize.
Si ndio hivyo, mpigie aje tu tujue tu kama ni rafiki yako.
Tuna tulimalizie.
Kawaida tu.
Mimi naona ampigie Alana kwa sababu huyu hawatoweza kumpigia. Alana naye ana namba yake. Alana ampigie.
Halo?
Basi kama hivyo hamna shida.
Walikusema niko kikaoni ndio maana nakatakata, ulikuwa unasemaje?
Alana mpigie.
Mm.
Alana mpigie, atakubali kweli kukutana na Alana?
Atakubali. Sasa si baba mwenye nyumba yake.
Sasa wewe mpigie, umesikia? Wewe mpigie, mwambie kuna siri nataka nikupe. Kuna jambo la muhimu nataka nikupe kuhusu dada.
Mwanaume miaka yote hiyo unajifanyaga mpole, kumbe mfukunyuku, muongo, mnafiki mkubwa wewe.
Kimeumana eh?
Mumewe ni mpole.
Mama kimeumana eh?
Poa shemu, niambie.
Safi, niambie.
Poa, natamani tukutane
Saa ngapi?
sasa hivi hapa Sinza.
Sinza kijiweni, Sinza ipi?
Sinza kwa Remi, kuna jambo la umuhimu sana nataka kukuambia linalomhusu dada.
Kama nini? Mbona kama unanitisha?
Hapo hapana, naomba uwahi haraka kwa sababu nimetoroka nyumbani mara moja ili mradi nikutane na wewe tuliongee hili jambo.
Haya, poa. Ngoja nichukue boda mara moja.
Sawa. Na kutumia location hapo.
Haya, poa.
Haya.
Sasa mnamuita hapa yanamhusu nini?
Eh?
Yanamhusu nini?
Tunataka tujue ukweli.
Ukweli gani?
Kwani wewe umekataa?
Yanamhusu nini sasa?
Sasa basi ungetuambia ukweli tusimuite.
Sasa kwa wakati yeye ndio msababishaji.
Yanamhusu nini? Ni rafiki yangu, nikiwa na shida ananisaidia, shida iko wapi?
Shida gani?
Wewe mwenyewe nishakwambia mwanao ajiwezi. Aona kama anapayuka payuka nini?
Wewe
Kwa maana yake hajiwezi ndio unasaidiwa na huyo jamaa.
umesikia akiwa na shida anamsaidia.
Anamsaidia.
Ina maana wewe
Siko
Pia anasema anamsaidia wewe hujiwezi.
umtimizie.
siko busy na mambo yake.
Wewe hujiwezi.
Akirudi nyumbani nimechoka. Sijui nini nimechoka. Alafu sasa hivi angekuwa
Katika lipi sasa?
Mama, hizi kauli nzuri kweli na unazizika nazo mama yangu kweli mama.
anajiweza, angekuja nyumbani. Angeongelea nyumbani.
Mama.
Bima Bimele.
Unaona mwenyewe amekugusa hayo?
Bimele, tunashambulia watu wawili kwa pamoja.
Mama. Unaona huyu amemgusa yeye mwenyewe maneno.
Umesikia anavyomwambia?
Unaona maneno anamwambia mama.
Umesikia anavyomwambia?
Wewe umesema mume wake ni mtu mwema.
Eh.
Mwenye kujua raha ya ndoa na chungu ya ndoa ni yeye. Kama yeye kaongea, mimi sina la kusema.
Sawa sawa. Ndio hivyo hivyo eh. Naona mama kisha kwa mpole, kishagundua tayari.
Huyu ndo aliyeolewa.
Mama yangu mwacheni. Nyinyi ndio mmetaka kuyaleta huku na ya nyumbani yatakuja hapa. Ujiwezi.
Anakiri kwamba asaidiwi sawa sawa.
Eti anasema
Ungekuwa na shida ya kusafiri
Kwa hiyo
rafiki yake anamsaidia.
wewe na nini?
haja zake ndio kuzimalizia kwingine.
Ungekaa nyumbani, ungetafuta wazazi, tungekaa nyumbani, sio kuja huku kuzalilishana huku. Ushataka ujiwezi huko bizi na mambo yako, wenzako wanakusaidia.
Sasa kuna nini tena?
Ama naomba inuka kwanza dada.
Kuna nini tena?
Mama naomba inuka.
Huyu hapa.
Ingia. Ingia chumba hiki. Mama ingia chumba hiki. Eh bana, watulie chumbani hapo, kwa nao makini hao. Bana tunamsubiri shemeji yake na dada hapa ambaye ni mchepuko wa dada yetu pale. Afike tuzungumze naye. Mtazamaji, jamaa alipiga, ghafla simu imekata, tunangoja apige tena. Tunahisi itakuwa shafika. Amefika, amepiga? Ah, pokea. Naomba weka loudspeaker.
Eshe. Nishafika hapa kwa Emi.
Ah, sawa, kuna mtu atakuja hapo kukuchukua.
Sawa sawa.
Njoo kwenye huu mnara.
Ah, poa.
Utaliona jengo hapo utaingia.
Haya, poa.
Ah.
Kwa hiyo ametoka naye kijiji kimoja.
Ametoka kijiji kimoja kwa maelezo yake mwenyewe dada kwamba ametoka kijiji kimoja. Hata hivyo alitoka naye mimba kipindi hicho anasoma huko, badala ya kuolewa na shemeji, lakini hakumwambia kama ana mimba tena ya nje.
Brother, una lipi la kusema au mambo ya mimba tu, mambo ya mtoto tuachane nayo?
Mimi acha nimsemee. Inauma kuzungumzia mambo ya mtoto. Kwamba mtoto ni wa nani?
Inauma.
Ehe, hapa tusiyazungumzie. Sisi tubaki nao hawa sababu mtoto hana makosa.
Kwa hiyo tumemlizia hivyo hivyo.
Mtoto ndio kwa sasa hivi tuliachie kwanza masuala ya mtoto.
Sawa. Karibu. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Inakuwaje? Kama kawa.
Safi kabisa.
Fresh.
Fresh.
Karibu.
Marahaba, habari gani? Ujambo kijana?
Jambo kabisa.
Mambo?
Safi.
Mjini eh?
Yeah.
Mtoto wa mjini wewe?
Hapana, kwa nini babu?
Ah, unaonekana uko vizuri na nini?
Ah, kawaida tu. Vijana unajua lazima upendeze kidogo.
Ndiyo eh.
Yeah.
Uko vizuri sana.
Inakuwaje?
Safi kabisa kaka.
Sawa, unanifahamu mimi?
Hapana.
Huyu brother unamfahamu?
Hapana.
Angalia sura, kweli umfahamu wewe?
Simjui.
Mzee unamfahamu?
Hapana.
Kweli?
Kweli kabisa.
Huyu dada? Huyu dada unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Unamfahamu vipi?
Mbona umekuwa kama umemeza makaa ya mawe? Vipi?
Mbona kuna
Unamfahamu au mfahamu?
Kama rafiki yangu.
Una urafiki naye?
Sawa, ndio.
Anaitwa nani? Yaani unamfahamu mtu ni rafiki yako na hujui jina lake kweli?
Tulikutana siku moja tu.
Mlikutana wapi?
Sokoni.
Soko gani?
Karume.
Karume wapi?
Ilala.
Ulishawahi kwenda Karume Ilala?
Hapana.
Uliwahi kutana naye huyu Karume Ilala?
Hapana.
Kwa brother ni muongo eh?
Sio muongo.
Mbona yeye anakataa sasa?
Anakataa tu lakini
Sasa kama ni rafiki yako na mpo vizuri, kwa nini akukatalia?
sijajua ana maana gani kunikataa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Musa.
Ndio.
Wa wapi?
Wa Kimara.
Unaishi Kimara?
Ndio.
Sawa.
Kwenu wapi yani?
Kwenu wapi?
Nilipozaliwa? Katavi.
Ulikozaliwa Katavi?
Ndio.
Yale yale mzee, si ndio?
Yaani sahihi, sawa sawa.
Sehemu gani Katavi?
Katavi hapo mjini.
Wilaya gani?
Ah, ngoja tuachane na mambo hayo. Mbona kama ushachanganyikiwa?
Hapana.
Huyu brother kweli umjui?
Wewe simjui.
Unashangaa nini?
Nashangaa kufika sehemu kama hivi ambayo sikutegemea.
Kwani kuna polisi hapa?
Hapana, hakuna Hapana.
Kuna pingu hapa umeziona? Sasa wewe una wasiwasi.
Sasa wasiwasi wa nini? Mbona umepagawa sana? Usije ukajikojolea.
Hapana. Yaani nimeshangaa sehemu ambayo kukuta sehemu kama hizi. Alafu nahojiwa kama hivi.
Sawa. Brother, wewe ulitoka Katavi ukaja Dar es Salaam kwa shughuli gani mahususi?
Kwa shughuli ya kutafuta maisha.
Ulikuja kutafuta maisha?
Ndio.
Umeyapata?
Bado sijapata.
Hujapata bado?
Maisha. Kiasi Mungu aliponijalia, namshukuru Mungu.
Sawa. Huyu dada tuambie ukweli, umemjulia wapi? Yaani tuambie ukweli.
Huyu tumejuana sokoni.
Kaka, tuambie ukweli, mmejuana wapi?
Mimi ukweli wangu ndio huo.
Dada, huyu umejuana naye wapi?
Huwa anakuja nyumbani. Ndio mume wake dada.
Kaka.
Naam.
Umesikia?
Nimesikia.
Tuambie ukweli, umejuana naye wapi?
Huyu ananidanganya.
Anakudanganya wewe?
Ndio anadanganya.
Au anatudanganya sisi?
Anadanganya nini?
Au tunadanganyana?
Mimi nashinda kuelewa ana maana gani.
Hauwezi kuelewa. Unaendaga nyumbani kwa kina huyu?
Hapana.
Sawa. Ana mahusiano?
Huyu ana mahusiano na dada na anaitwa Musa. Na amemnunulia mama kiwanja Mbezi. Mwanaume mwenyewe ndo yeye. Sio kwamba Sio, yaani hata mjakosea.
Huyu hatujamkosea.
Sio kama eti mimi nadanganya. Mimi na akili zangu timamu, alafu mimi ni mtu mzima ambaye najielewa. Siumwi, sifanyi kitu chochote, na hapa mbele ya Mungu kwamba yeye ndo mwanaume mwenyewe wa dada na ndo baba wa yule mtoto.
Labda mimi nimuulize swali. Wakati watoto wako ulisoma shule gani?
Mimi nimesoma mpaka form 4. Baada ya hapo sikuendelea.
Kuanzia darasa la kwanza.
Umeambiwa wakati wa utoto, hatujakuuliza kama ulisoma hadi
Nimesomea Katavi.
Katavi.
Ndio.
Ni kweli umesoma Mpimbwe?
Ndio.
Ni kweli unatokea kijiji cha Maji Moto?
Ndio.
Sasa ushangai sasa mambo tuliyajuaje?
Sijajua. Na mimi ndio nashangaa.
Unapajua
Na lolote bla?
Mkeo jina lake nani?
Anaitwa Degisa.
Degisa.
Degisa unamfahamu?
Degisa unamfahamu?
Degisa.
Ndio namfahamu.
Unamfahamia wapi?
Mnafahamiana vipi yani?
Tumefahamiana tangu tuko kijijini.
Mmefahamiana vipi? Mnatoka kijiji kimoja?
Kama rafiki yangu.
Yaani mnatoka kijiji kimoja?
Ndio. Tulikuwa tunasoma wote. Baada yeye kufeli mimi form 4, yeye akaendelea na masomo.
Ah, wewe ulifeli form 4.
Ndio.
Wewe ukabaki mtaani.
Nikabaki mtaani na unga mpaka
Unajua taarifa baada ya form 4 alifika mpaka kiwango gani cha elimu?
Yeye
Mpaka chuo.
Mpaka chuo.
Yeah.
Wakati anaenda form 5, form 6, Chuo ulikuwa unamuona kabisa anarudi nyumbani mara moja moja?
Yeah, mara moja moja alikuwa anarudi kama likizo. Yeah.
Una mahusiano naye ya kimapenzi au ulishawahi kuwa na mahusiano naye huko nyuma labda?
Hapana.
Yaani sio kipindi hiki, kipindi hicho kijijini huko ulishawahi kuwa na mahusiano naye ya kimapenzi?
Yule alikuwa kama rafiki yangu. Tulikuwa tunasaidiana.
Mnasaidiana nini?
Kwenye masomo hivyo.
Brother, wewe una mtoto?
Mtoto?
Mm.
Hapana.
Hauna mtoto? Una uhakika kabisa hauna mtoto?
Na uhakika brother.
Mke unaye?
Bado sijaoa.
Bado?
Sijaoa.
Mama yake Digiso unamjua?
Ndio namjua.
Ulimjulia wapi?
Kijijini.
Ah, kwa ajili mmetoka kijiji kimoja.
Ndio.
Kwa mara mwisho kuonana naye mama yake Digiso?
Ah, ni miaka kama 10 iliyopita.
Acha uongo, acha uongo, acha uongo. Acha uongo.
Kweli brother.
Miaka Mara mwisho ulimuona wapi?
10 iliyopita.
Katavi au hapa Dar?
Katavi.
Hapa Dar es Salaam hujawahi muonaga?
Sijawahi kumuona.
Yaani kwanza uamini katika unachokiongea, pili umepagawa, tatu umechanganyikiwa, nne uko walu walu. Yaani umepata moto yani. Unaona hata mapigo ya moyo yanakimbia mbio.
Hapana blaza, kwa sababu sehemu kama hivi nilipigwa simu nilishtuka kidogo, alafu nikikuta sehemu kama hivi.
Huyo alivyokuita alikwambiaje?
Aliniambia kuna jambo anataka kunielezea.
Wewe ulihisi jambo gani?
Sikujua kama ni jambo gani.
Sawa.
Hilo jambo kuhusu nini alikwambia?
Hajaniambia. Yeye tu kanipigia simu, njoo kwa Lemi. Basi.
Digiso unayo namba yake ya simu?
Ndio ninayo.
Mnawasiliana?
Ndio tunawasiliana.
Mnawasiliana vipi? Kawaida?
Kama rafiki.
Kwa mara ya mwisho?
Tunawasiliana tu hapo na
Kwa mara ya mwisho lini mliwasiliana?
Juzi.
Juzi.
Kama wiki hivi.
Sawa, leta simu yako. Alafu toa loki basi. Mbona mara mwisho kuwasiliana naye ni leo dakika 21 zilizopita? Inaonyesha ulimpigia mkazungumza.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Eh?
Ndio.
Mbona hapa sasa muda uliopita umetuambia juzi?
Kwa hiyo mwanzo ulidanganya baraza. Baraza hili ulidanganya. Kwa hiyo na sababu ya kudanganya ni nini? Ili iweje? Kijana funguka, ukifunguka ndio itakuwa vizuri.
Ni kweli, ngoja niwaambie kweli.
Ehe, tuambie.
Tumejiandaa wote kusikiza wa ukweli. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.